Limekuwa kama donda ndugu, jinamizi la Eurobond ambalo limedinda kupona. Mirengo ya CORD na serikali ikitangaza misimamo tofauti kuhusiana na shilingi bilioni 144 ambazo zinasemekana hazijulikani zilipo.
Sasa ndio tunamwambia Bwana Rais, utueleze, fanya uchunguzi, maanake hii pesa ilichukuliwa kwa niaba ya wananchi wa Kenya na ni deni ambayo lazima itakuwa italipwa na wananchi wa Kenya, haswa watoto na wajukuu wetu.
Badala ya hawa wangwana kwenda kule kwa Eurobond ama kwenda kwa EACC waseme hiyo story yao, wakaenda kwa street kwenda kutangaza porojo na mambo ya gossip na rumors.
Mbona uulizi swali ya molasses plant? Mbona uulizi maswali yote ambayo Wakenya wanauliza pia? So just be fair.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga aliye katika mstari wa mbele kudai majibu ya jinsi pesa hizo zilivyotumiwa, akielekezwa kwa vitengo vya uchunguzi nchini kuripoti malalamishi yake baada ya kudinda kumwona waziri wa fedha Henry Rotich kupata majibu anayohitaji.
Tukawaambia tuko tayari kujibu maswali yenu, endeni kwa Bwana Rotich kule Treasury mupatiwe majibu ya maswali yenu. Wakasema hawakwendi kule kwa sababu wao ni watu wakubwa, Rotich ni mtu mdogo. Swali ni kwamba kama wewe ni mtu mkubwa, mbona unauliza maswali yenye majibu iko na watu wadogo?
It is the responsibility of the executive to conduct this kind of investigations. I have serious doubt about institutions that are at the moment are purporting to do investigations. The EACC, that is a commission without commissioners. It's like a chicken without a head. So it is actually laughable that somebody should be telling us that the EACC is carrying out investigations.
Ni bayana kuwa kusheheni kwa cheche za kisiasa kuhusiana na suala hili la Eurobond litaleta hali ya sitofahamu wa ni nani msema kweli kati ya serikali na upinzani. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.